Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na
When I'm with you, that's how I do.
mafanikio ya Diamond Platnumz mara tu baada ya kuachia track ambayo inayokwenda kwa jina la Msumari. Bwana Diamond alipoachia tu hii ngoma ni kwamba moja kwa moja imeenda kuspark mpaka on top of the list katika platforms mbalimbali, ukianzia kwenye streaming platforms lakini pia mpaka YouTube. Ukiachana na platformu hizo pia vile vile ukipita katika mitandao ya kijamii mbalimbali hususan huko Instagram, Facebook, TikTok, basi kote utakutana na challenges za wimbo wa Msumari kutoka kwake Diamond Platnumz.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Bwana, ukipita ukitazama katika page mbalimbali, basi moja kwa moja utakutana na hizo habari zikiwa zinaelezea jinsi gani ambavyo Diamond alivyotisha kweli kweli. Kwanza kabisa ukianzia upande wa YouTube, Diamond tayari tokea ikiwa ngoma ina masaa 15 tu, ikiwa kipindi hicho ilikuwa ina views takriban 325,000, ngoma hiyo ilikuwa imeshafika number 1 on trending huko YouTube. Umeona bwana eh? Na page mbalimbali zikaja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page hapa imeandika kwamba bwana Diamond pekee ndiye anayeshika nafasi ya kwanza kwenye platform ya YouTube mpaka hivi sasa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo YouTube bwana, huko Diamond yuko nafasi ya kwanza. Lakini sio YouTube tu peke yake, ni kwamba almost kila platform kama nilivyokuambia, mpaka streaming platforms hizi nyingine nazo pia Diamond anakamata nafasi hiyo hiyo ya kwanza mara tu baada ya wimbo wake huo wa Msumari kutoka.
ahead, need to leave in no time. Hoping the better,
Yaani kwa sasa hivi hapa ni kwamba bwana, ukipita katika platform nyingine tofauti tofauti, napo pia utakuta Diamond Platnumz anakimbiza nafasi hiyo hiyo. Na hata ukipita katika ukurasa wake wa Instagram, yeye mwenyewe pia amewashukuru wadau mbalimbali kwa mapokezi makubwa ya wimbo wake huo ambao unakwenda kwa jina la Msumari.
gonna run the night away. Now we are one, and like you,
Diamond ameandika kwamba nawashukuru sana kwa upendo na mapokezi yenu makubwa kwa wimbo huu. Ni mengi sana nimewaandalia ya kuhakikisha kuwa mashabiki zangu mnapata raha ambayo sikuwapa kwa muda mrefu. Alafu kisha akaweka pale emoji ya kushukuru na kopa. Then akaandika pale Msumari in all digital platforms. Kama unavyoelewa sasa hivi bwana, huko YouTube bwana kumekuwa na category mbalimbali kwa upande wa music. Kwa mfano hapa kuna hii buzz, wameandika kwamba YouTube music video gaining the most buzz on YouTube. Namba moja ni wimbo wa Harmonize, namba moja ni wimbo wa Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina la Msumari ambao umetoka hivi karibuni. Huu ndio umekamata nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili imekamatwa na wimbo wa Kidedea wa Harmonize Konde Boy, na nafasi ya tatu ni wimbo wa Inama wa Bibie Zuchu.
reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba Msumari ya Diamond Platnumz inakamata nafasi ya kwanza huko YouTube kwenye upande wa trending na most viewed videos right now. Lakini pia vile vile Uingereza, tukizungumzia United Kingdom huko Uingereza huko bwana, ni kwamba katika popular videos huko Uingereza ngoma hii ya Msumari ya Diamond Platnumz inakamata nafasi ya 37. Lakini pia vile vile ngoma hiyo hiyo kwa hapa hapa Tanzania kwenye upande wa Boomplay, ukipita katika Boomplay katika trending songs ni kwamba nyimbo hiyo ya Msumari ya Diamond Platnumz inakamata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo iko namba 1 Boomplay hapa Tanzania, namba 1 YouTube, Uingereza iko namba 37.
We are one, and like you,
Bwana, ukiachana na Boomplay, nyimbo hiyo hiyo tena ya Msumari ya Diamond Platnumz ukipita katika platform ya Audiomack
the love.
ni kwamba bwana, ukipita Audiomack huko utakutana na hiyo ngoma ikiwa imekamata nafasi ya kwanza pia vile vile on trending. Kwa hiyo Boomplay, Audiomack, YouTube kote iko nafasi ya kwanza kibongobongo, yani hapa Tanzania.
Lakini nafasi ya pili katika upande wa Audiomack hapa Bongo bwana, nafasi ya pili ni nyimbo ya Amanda ambayo ni remix ambayo amefanya na Spice. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile huko Boomplay bwana, nikikutajia top 3 ni kwamba namba 3 ni I Wish You Good ya Godfrey Steven. Lakini pia vile vile nafasi ya pili ni Jay Melody inaitwa Ankali. Alafu nafasi ya kwanza ni Msumari ya Diamond Platnumz.
I've been dreaming of my whole life. We got a long
Lakini pia vile vile kwenye upande wa top searched artist huko Boomplay, katika wasanii ambao wanaotafutwa wanaosachiwa zaidi kwa sasa hivi huko Boomplay ni kwamba nafasi ya 5 ni Zuchu,
running for
nafasi ya 4 ni Marioo,
if there is nothing there.
nafasi ya 3 ni Harmonize Konde Boy,
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. We are gonna
nafasi ya pili ni Mbosso na nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz.
I wanna see the world.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba Diamond tokea alivyoachia hiyo ngoma yake ya Msumari bwana, imepata mapokezi makubwa sana na imekamata nafasi ya kwanza huko YouTube. Kwa hiyo mambo ni moto kweli kweli, na wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na mapokezi hayo na hiyo release ya hiyo ngoma ya Msumari kutoka kwake Diamond Platnumz.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
Huyu hapa ni kwamba huyu hapa anakwenda kwa jina la Idi Santos, huyu ni mdogo wake Diamond Platnumz, amekuja kucomment hapa, maana Diamond katika hayo mafanikio ya hiyo ngoma yake ya Msumari ameambatanisha na baadhi ya picha za behind the scene wakiwa location wanashuti na huyo mrembo, ambapo baada ya kuambatanisha na hizo picha ndo maana comment pia zimekuwa nyingi.
Even let us.
Huyu hapa anasema kwamba bwana, tulia humu humu kwanza, hayo meno utayavaa baadaye.
That's how I do.
Huyu hapa mwingine ni Juma Lokole amekuja ameandika kwamba bwana, picha hizi zote pambe. Miss Reni amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, picha tamu kweli kweli. Huyu hapa amesema kwamba bwana, gongelea msumari kaka, huyu mtoto unaendana naye. Kuna huyu hapa amekuja ameandika kwamba the blessings never stop and can't stop. Huyu hapa ameandika kwamba bwana, msumari 10 over 10 superstar Nasibu. Kuna mtu anasema kwamba bwana, hii piece nikajua ndo ile ile ya kwenye Yatapita. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo baada ya Diamond Platnumz bwana kuachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Msumari. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki zake walivyoipokea. Ukiwa kama mdau bwana, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.